Habarini za saizi waandishi wa habari pamoja na wananchi ambao mmefika katika eneo la tukio. Kwa jina mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Wilbert Mikasiwa, ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Tuko hapa kwa ajili ya tukio lililotokea leo asubuhi majira ya saa 1:30. Kuna basi lijulikanalo kama AN Classic ambalo linafanya safari zake kutoka Mbeya mjini kwenda Tabora. Lilipofika hapa katika kijiji, katika kata ya Lwanjilo, tarafa ya Lwanjilo, kwenye mteremko mkali na kona kali, dereva alishindwa kulimudu gari hilo na kwenda kupiga gema na basi hilo lilipinduka. Baada ya kupinduka lisababisha vifo vya watu 12 wakiwemo watoto wadogo wawili pamoja na majeruhi 33 ambao wako wanatibiwa katika kituo cha afya Chilangwa Chunya pamoja na hospitali ya wilaya ya Chunya. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva kushindwa kulimudu gari lake kwenye kona kali na mteremko mkali.
Seme tu kwamba tumefika eneo hili la tukio la eneo la Lwanjilo. Tumeshuhudia kwamba kumekuwa na ajali mbaya ambayo imetokea leo asubuhi, ambapo kama alivyosema afande Siwa kwamba zaidi ya wananchi ambao wako 12 mpaka hivi sasa wamepoteza maisha, ikiwemo watoto wawili, lakini pia na majeruhi takribani zaidi ya 30 na waliokuwa serious wako karibu watano ambao watahamishiwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo tumeona kwamba chanzo cha ajali kama alivyosema kamanda wa polisi wa mkoa kaimu kwamba ni mwendo mkali ambao dereva baadaye gari lilimshinda, na hapa kuna kona kidogo ipo sharp corner ambayo inahitaji sana umakini unavyoanzia kule juu. Kwa wakati anateremka hapa gari ilivyomshinda akaamua kuipiga kwenye ukuta ambapo ikaenda bampa la juu likaenda kwa bana wananchi ambao kwa namna moja au nyingine wengi walipoteza maisha hapo hapo na wengine wameenda kupotezea maisha wakiwa hospitali, akiwemo dereva mwenyewe naye amepoteza maisha. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa madereva wetu walioko wanaofanya safari zao kuanzia Mbeya kwenda Tabora, Mbeya kwenda Kigoma, Mbeya kwenda Rukwa. Maanake kuna wengine ajali ya juzi pia iliyojitokeza pale Mbarali kutoka Sumbawanga kwenda Ubaruku. Magari haya yote yanahitaji mambo yafuatayo. La kwanza, wenzetu wa LATRA wacheki vidhibiti mwendo kwenye magari yote haya ambayo yanafanya safari zake ndani ya mkoa wa Mbeya. Ukiangalia gari hii kidhibiti mwendo kilizimwa toka tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka leo hii mwezi wa 9, takriban miezi miwili kidhibiti mwendo hakifanyi kazi kabisa, na watu wanatembea kwa spidi tu na wanakimbia na magari. Na jambo la pili ni kuhusiana na swala zima la madereva wenyewe. Gari moja linatembezwa na dereva mmoja, anapotoka eneo moja kwenda eneo jingine, utakuta dereva anatumia masaa mengi sana anatembeza gari peke yake. Kwa hiyo mkoa wetu wa Mbeya tunaweka utaratibu sasa kwamba cha kwanza tunaenda kukagua magari yote kujiridhisha na vidhibiti mwendo kwa maana ya VTS. Lakini pia jambo la pili ni kuwa na madereva wawili kila gari ambayo inakwenda umbali wa zaidi ya kilomita 300. Kuanzia 300 jeshi la polisi watatusaidia kuanzia umbali gani unatakiwa kuwa na madereva wawili. Kwa hiyo tutatoa maelekezo hayo asubuhi gari inavyoondoka stendi ya mkoa, lazima tuwe na madereva wawili ambao wataweza kwa mfano kutoka hapa Mbeya mpaka Tabora zaidi ya kilomita 500 600. Maana yake ni kwamba na dereva ni mmoja anatembeza hiyo gari, kitu ambacho hakiwezi tukakivumilia. Lakini swala lingine tungeomba wenzetu wa TANROADS sasa waweke bango kubwa kule kuonyesha kwamba hapa punguza mwendo, kona ni kali sana. Kwa maana yake ni kwamba ndio kuna kibao kimewekwa alama ndogo ile, tungependa sasa TANROADS mkoa waweke alama kubwa kule mwanzo na maeneo yote hatarishi ndani ya mkoa wa Mbeya, sio hapa tu, maeneo yote hatarishi tuweke vibao ambavyo vinaonyesha kwamba hapa panahitajika kwamba dereva awe makini kwenye kutembeza gari lake. Na kwenye jambo kama hili pia, jambo lingine ni kwamba kuanzia sasa gari lisiondoke umbali mrefu bila kuwa na madereva wawili. Jambo la tatu ni swala ambalo tunalotoa maelekezo ni kwamba magari yote mabovu yasifanye safari ndani ya mkoa wa Mbeya, yani marufuku. Kwa hiyo jeshi la polisi kupitia RTO na timu yake pamoja na kamanda wa polisi wa mkoa Kuweza kuangalia magari yote yakague, lolote gari lenye mashaka ambayo tunalitilia mashaka ni kulipiga marufuku lisifanye safari zake ndani ya mkoa wa Mbeya. Siku hizi mbili tu, manake kuanzia juzi mpaka leo watu 21 wamepoteza maisha ndani ya mkoa wa Mbeya. Manake ni kwamba watu 12 jumlisha 9 waliopoteza maisha Mbarali, ukiunganisha watu 21, familia zao leo hii wanabaki wakiwa. Lakini pia kuna mwingine pia alikuwa anajua kwamba baba yangu anakuja leo, yuko safarini, hamuoni tena. Na mwingine pengine hata dereva mwenyewe aliyopoteza maisha hapa, watoto wanasema kwamba baba amekwenda kazini, atarudi baadaye, pengine atarudi na baadhi ya zawadi, lakini zawadi hazipo, zimeishia hapa Lwanjilo. Sasa mimi niseme tu kwamba swala la mwendo kasi, wananchi nao mtusaidie. Wakati mwingine dereva akiendesha gari kwa spidi kubwa, wananchi wanakaa kimya. Ikitokea ajali wanaanza kulalamika. Kwa ni muda wa kutoa taarifa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili kujiridhisha na mwendo ambao wanatembea. Lakini swala lingine niseme tu kwamba kuanzia sasa dereva yeyote ambaye ataendesha gari kwa mwendo ambao usioridhisha, jeshi la polisi popote pale mtakapomuona huyo dereva akamatwe, awekwe ndani, muhusika wa magari aweke dereva mwingine aendelee na safari popote pale, kwa sababu tumeshaona kwamba hizi sio dalili njema. Kila siku tunashuhudia ajali ambazo sio sawa kwa mkoa wetu wa Mbeya. Na jambo la mwisho kabisa ni waombe sana wenzangu wote ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hasa wale wanaohusika na mambo ya usafirishaji, kujiridhisha na vyombo vya moto ambavyo vinafanya kazi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hasa ubora wa magari yanayofanya safari zake.
Kwa majina naitwa Hamadi Juma Mazinge, nimetoka Mbeya mjini, nilikuwa naelekea Lupa Tingatinga, ndio nyumbani. Baada ya kuondoka pale stendi, tunapoanza kuondoka pale stendi, dereva aliondoka na mwendo akiwa mwendo mkali. Tumeondoka tunamaliza zile cross, tunafika juu Isanga, mwendo ulizidi kupanda kuwa juu. Umeona, baada ya hapo tukawa tumewapita wengine walikuwa wametangulia tangulia, sisi tukawa tuko mbele, na maana gari ikawa ya kwanza kuwa mbele hiyo AN. Tumekuja na mwendo ule ule. Kona alikuwa anakata kona, analala na ile gari moja kwa moja. Kufika pale kwenye zile kona nyingi za mkoa zile tumezimaliza. Kijana mmoja Mungu ameshamtanguliza mbele. Akasema, jamani simameni kuna vitu vinadondoka. Simameni kuna vitu vinadondoka. Kwa mbele sana dereva ndo akasimama. Baada ya kusimama tukashuka tukakuta kweli mabegi, viazi vimedondoka njiani. Wengine wakarudi kwa mguu, wengine tulikuwa ndani ya gari, dereva akarudisha reverse gari nyuma kwenda kuokota ile mizigo na mabegi yalikuwa yamechanika chanika, tukafinga kwenye gari. Ghafla zikatupita basi mbili, Sasebosa na ingine nimeisahau kwa jina, Bin Nasoro. Zikapita zenyewe ziko mwendo zinaendelea. Baada ya hapo dereva naye akatuharakisha pale, fanyeni haraka, tukaingia kwenye gari. Tulivyoingia kwenye gari akawasha ile gari na kuondoka na mwendo kasi vile vile. Alikimbiza sana gari. Kufika huo mlima ulikuwa kama na kiesi fulani hivi, mteremko, basi ile gari ilimshinda kwa jinsi tulivyokuwa tukiona. Tulijikuta ghafla gari ipo chini. Sio kusema eti ilianza kuyumba huku juu, tulijikuta tu ghafla ipo chini. Kwa ni hivyo tu. Ila mwendo ulikuwa mkali sana.
Mliweza kutoa taarifa yoyote labda kwenye au hamkuwa na namba za polisi?
Hatukuwa na namba za polisi, na hata hivyo tulikuwa na bumbuazi kulingana na mizigo. Ilitupita gari ya polisi. Wakauliza vipi hapa jamani? Wenzetu wale wakawa ya usalama tu, buti ilifunguka, viazi vikawa vimedondoka. Kwa hiyo tunapakia viazi, wale maaskari wakapita wakaondoka wakaenda zao. Kwa ndipo na sisi hapa tukawa tumeondoka moja kwa moja kuelekea na safari. Ndio kilichotokea ndio hicho, lakini yote ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mkubwa.
Kwa kifupi ni kwamba vifo 12, ambapo kati ya vifo 12 maiti 7 8 zipo hospitali, zipo kituo cha afya hapa Chalangwa, na vifo miili 4 ipo hospitali ya wilaya ya Chunya. Majeruhi 36.